Ni kuhamasisha maendeleo ya watu katika halmashauri ya wilaya husika. Tuna halmashauri moja ya Kilwa na tuna wilaya moja ya Kilwa. Kwa jambo la kwanza ambalo serikali kuu inatarajia kutoka kwako mwenyekiti wa kikao hiki pamoja na baraza lako, namna gani mtakavyoweza kupanga ili kusudi kuhamasisha na kuleta maendeleo ya watu kwenye maeneo yetu. Naposema maendeleo ya watu sio ya vitu, maana maendeleo ya watu yanaendana na kupunguza ujinga, kupunguza maradhi, kupunguza umaskini katika halmashauri yetu. Tumejipanga vipi kama halmashauri katika maeneo makuu hayo matatu? Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu, tunatarajia halmashauri yetu ya Kilwa iweze kusimamia vema miradi ya maendeleo. Tuna miradi mingi ambayo imezungumzwa na wewe kwenye hotuba yako ya ufunguzi umezungumza masuala ya miradi mbalimbali kwenye wilaya ya Kilwa, na vile vile umetoa neno la shukrani na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ameleta miradi mingi katika sekta mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Kilwa. Sasa jinsi gani tunasimamia miradi hii? Fedha ambazo zimeletwa na serikali kuu kwenye sekta za elimu, afya, miundombinu na kadhalika. Lakini kuna fedha za mapato ya ndani ya halmashauri yetu. Fedha za ndani za mapato ya halmashauri yetu tunazisimamia vipi? Lakini kuna fedha za wadau wa maendeleo ambao nazo zipo katika bajeti zetu za halmashauri. Lakini jambo la tatu ambalo tunatarajia kama serikali kuu ni swala la kupambana na hoja za ukaguzi. Hili swala la msingi sana. Baraza lako, waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara, moja ya mambo ambayo wanapaswa kuyafanya tena kwa uweledi wa kutosha ni namna ambavyo wataweza kupambana au kuweka vyema taarifa zao kusudi zile hoja za ukaguzi ambazo zinajitokeza mwaka hadi mwaka zizidi kujibika, zizidi kupungua na kuleta hati safi za halmashauri yetu. Rekodi ambayo nimeisoma na nimeiona mezani kwako, wilaya yetu bado haijapata hati chafu. Niwapongeze sana katika jambo hilo, hongereni sana. Natarajia kabisa kwamba wilaya ya Kilwa itakuwa kati ya wilaya ambazo hazitoangukia kwenye hizo kupata hoja, kupata hati chafu, hoja ambazo zitashindwa kujibika na kuonekana sisi sio msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la nne ambalo tunatarajia kama serikali kuu ni kuona kuhakikisha halmashauri hii ambayo inaongozwa na wewe mwenyekiti, tungependa sana kuona nidhamu ya utendaji kwa watumishi wetu inazidi kuimarika. Suala la nidhamu ya utendaji jambo la msingi sana, Mheshimiwa mwenyekiti. Tunaweza kuwa na miradi mbalimbali, mwenyekiti wa chama, lakini kama hakuna nidhamu ya watendaji wetu katika usimamizi wa shughuli mbalimbali, ile customer care, jinsi ambavyo wananchi wanapata majawabu kutokana na shida na changamoto zao, tutakuwa bado hatujawatendea haki wananchi wetu tunaoongoza. Serikali kuu imegatua mamlaka yake kwenye serikali za mitaa ambazo baraza hili ndiyo linasimamia halmashauri ya Kilwa. Hivyo tumeshafanya tathmini na kuona ile customer care ya wananchi wenye changamoto na majawabu wanayopata. Hili jambo ningeliomba sana mwenyekiti wa halmashauri uliangalie. Ukiona, nitoe mfano mmoja, ukiona wananchi wengi wanakuja wanajaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ujue sehemu fulani haijatimiza wajibu wake. Kweli si kweli? Wajumbe, kweli si kweli? Haiwezekani mtu atoke Pande, mtu atoke Nanjilinji, mtu atoke Kipatimu, mtu atoke Njinjo, anakimbilia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kama maeneo yetu na watendaji wetu katika maeneo hayo wanajibu hoja za msingi na kuwasaidia wale wananchi kwenye maeneo hayo. Wanaingia gharama kutoka maeneo mbalimbali wakiona faraja pekee eza kwa mkuu wa wilaya au kwa mkurugenzi mtendaji, waje bomani. Kuna mambo ambayo yanawapasa wafike, lakini sio kila ishu ndogo imeshindwa kujibiwa kule, imeshindwa kutekelezeka kule, alafu wananchi wetu wanakuja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo rai yangu kwenye baraza lako ni namna gani ya kuweza kuendelea kujenga nidhamu ya kazi kwa watumishi wako. Hili jambo la msingi sana, miongoni mwao wao wenyewe kwa wenyewe, lakini miongoni mwao wao na wale wanaofanyia kazi. Nimeona na sasa hivi nimezungumza na katibu tawala wa wilaya, nitaanzisha daftari la malalamiko ya wananchi ambao yataonyesha ni idara gani ambayo hawatimizi majukumu yao. Na nitapokuja kwenye baraza lijalo nitaleta takwimu sahihi kwamba idara fulani, watendaji wa idara fulani, labda tuwape semina au tuwape maelekezo au tuwasimamie zaidi, kwa sababu kutokana na eneo lao ndio malalamiko mengi wananchi yanatokea hapo. Kilwa oye!
Oye.
Kilwa safi!
Safi.
Hatuwezi kufanya ile hadithi ya kusema samaki moja akioza ameoza kapu zima. Kuna wengine wanatimiza majukumu yao vizuri sana, lakini wengine wanavuta miguu sana katika kutoa huduma bora na ya wakati kwa wananchi wetu. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona kama serikali, jambo la tano ambalo tunatarajia kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kilwa ni swala la kusimamia mapato na matumizi sahihi katika fedha za umma. Ni swala la msingi sana, jinsi ya kusimamia mapato na matumizi. Nimesoma kabrasha hili ambalo nimeletewa jana, nimeona moja ya ajenda ambayo iko humu ndani ambayo mtaijadili waheshimiwa madiwani ni swala la mapato na matumizi ya fedha za umma. Makisio ya bajeti yetu ya halmashauri ya Kilwa ni zaidi ya bilioni 4.8, makisio ambayo yapo katika bajeti yenu, katika kabrasha lenu. Mapato ya Juni mpaka mwezi Machi, Juni 2022 mpaka Machi 2023 ni bilioni 3.5 ambazo zipo zimeonyeshwa katika makabrasha yenu. Mapato ya mwezi Aprili, mwezi mmoja tu 2023 inaonyesha ni milioni 433 mapato ya halmashauri yetu. Hivyo inaonyesha mapato halisi kuanzia Julai mpaka mwezi Aprili mwezi uliopita ni bilioni 3.9. Bilioni 3.9 ambayo tofauti ya makisio na mapato kwa mwaka mpaka sasa hivi ni milioni 850 na 89. Hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, inaonyesha tumekusanya asilimia 81.88, asilimia 81.88 katika makisio yetu na mapato tuliyopata. Kwa hali hii ambayo nimeiona, nawapongeza sana nyinyi nyote kwa kuweza kukusanya kwa kiwango hiki, hongereni sana. Hii inaonyesha jinsi gani mlivyo kuwa makini katika kukusanya. Inawezekana tukawa kidogo hatujasimama vizuri katika matumizi, lakini tumekusanya vizuri sana. Na hii milioni 800 inawezekana katika kipindi kifupi kabla mwaka hujakwisha makusanyo haya yanaweza kupatikana na tukafikia asilimia 100 ya makusanyo katika wilaya yetu ya Kilwa. Kwa kweli kama kiongozi wa serikali ya wilaya niwapongeze wewe binafsi pamoja na timu yako na hata idara nzima ya mapato na wale wanashughulika nayo katika ukusanyaji wa mapato haya. Hongereni sana na kazi iendelee. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, kuna suala la kuongeza vyanzo vipya vya mapato. Hii picha inatuonyesha inawezekana kabisa mapato yetu ni haya ambayo yapo au yapo mapato ya ziada ambayo hatuyakusanyi. Wilaya ya Kilwa ni kati ya wilaya zilizobarikiwa sana kuwa na rasilimali nyingi ambazo zingine bado hatujazifikia vizuri sana. Na nikwambie ukweli mwenyekiti, Utapoweza kukusanya fedha za kutosha, zinakupa nguvu ya kufanya shughuli mbalimbali kwenye halmashauri yetu. Madiwani, kweli si kweli? Unapokuwa na nguvu ya fedha, utakuwa na nguvu ya maamuzi na kufanya shughuli mbalimbali katika halmashauri yetu. Bilioni 4 inaweza kuonekana ni fedha nyingi, lakini kwa Kilwa niwaambieni kweli, inawezekana makisio yetu hatujazingatia vigezo ambavyo vya rasilimali tulikuwa nayo. Kilwa bado na rasilimali nyingi, na tukisimama vizuri zaidi tunaweza tukasogea. Na tukisogea katika makusanyo ya mapato, tunaweza kuondokana na hii hadithi ya kuwa halmashauri tukasogelea na sisi tukawa manispaa. Hamtaki jambo hilo? Madiwani hamtaki? Baada ya kuitwa mwenyekiti mwenyekiti unaitwa mstahiki meya, utaki?
Jambo jema.
Alhamdulillah, jambo la heri. Lakini hayo yanatokana na ukusanyaji wa mapato na kuongeza mapato yetu ya ndani. Nimesema hivi kwa sababu bilioni 4 na vyanzo mapato tulivyokuwa navyo nimevipitia kwenye kablasha letu. Kuna maeneo mengine unaona kabisa makisio hayaendani na uhalisia. Kwa mfano, kuna makisio ambayo yameonyeshwa kwenye madini. Moja ya chanzo cha mapato ambapo wenzetu wengi ukiangalia Tanzania nzima wanakwenda mbio kwa kasi, sio kilimo tu na mifugo na uvuvi, lakini kuna sekta ambayo inakuwa sana ya madini. Hapa kwenye sekta madini tumeweka kama milioni 400 kitu kama hiki. Hebu angalieni madini, eneo la madini. Milioni 400. Milioni 400 imekusanywa. Sasa milioni 400 kwa madini, wakati mwingine ni jiwe moja tu. Jiwe moja tu ukienda Mererani linauzwa milioni 400. Jiwe moja tu. Kilwa ina mawe ya aina mbalimbali, ina madini ya aina mbalimbali, ina gesi na vitu vingine vya aina mbalimbali. Kwa kuweka makisio ya milioni 400 ni kushusha thamani ya madini tuliyokuwa nayo Kilwa. Kwa hiyo ni vema, hebu tuangalie namna bora zaidi, hasa sisi ambao ni think tank ya halmashauri, kwa maana ya wakuu wa idara ambao wao kwa taaluma zao kuanzia idara ya mipango na kadhalika, wana uwezo wa kuangalia na kuevaluate bajeti zetu na makadirio ya kufikia. Tukijiwekea bajeti ndogo ndogo, makadirio madogo madogo tukayafikia, ni sawasawa na mtu ambaye amefunga ile timu ambayo imeshuka daraja alafu anajihesabu kama ni bingwa. Kilwa oye! Kilwa safi! Unapofukuzwa unaangalia na kufukuza ni nani. Inawezekana mlemavu, inawezekana nini. Sasa kwa sababu ya mbio zake unajiona unakimbia sana. Lakini baada ya kukutana na mwenzake umeona zile bakora ambao amezipata, na inshallah nawaombea heri, wakienda warudi salama. Tunafikiria hata ile ndege yetu kwamba tuwape tena au mama afanye mabadiliko. Sasa unaweza kujiwekea makadirio, kumbe makadirio yale sio makadirio halisi. Eneo moja tu la madini umeliangalia. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwenye eneo hilo, hebu tuone namna gani halmashauri ya wilaya ya Kilwa inakwenda kuwekeza katika vitalu vya kuchimba madini. Makofi kidogo basi. Nawaambieni hayo kwa sababu nimetembea, nimeona na maisha mengine, sio hapa. Kuna halmashauri ambazo zimewekeza katika vitalu, sio kuchukua tu ule ushuru wa shilingi 2000 mbili. Tuwekeze Kilwa katika vitalu ambavyo vina madini yetu kama wazawa wa Kilwa. Tukaendesha vile vitalu sisi kama halmashauri. Mwenyekiti, yani hii nuru ulikuwa nayo sio yako, ni matatizo ya kutokuwa na fedha. Nawaambieni kweli, kama Mwenyezi Mungu akitufungua macho kidogo kwa rasilimali tulizokuwa nazo Kilwa na hasa madini tuliokuwa nayo Kilwa, baraza hili sio kukaa kwenye chumba kama hili darasa. Madini tuliokuwa nayo Kilwa, madini tu. Siku ya Ijumaa nimetembelewa na afisa wa madini wa mkoa wa Lindi. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya migodi ya wilaya ya Kilwa.
Naelewa madini yaliyopo Kilwa na thamani yake. Katibu wangu ni afisa madini wa mkoa, ameniambia comrade, katika ukiangalia mapato ya kuingiza madini kwenye mkoa mzima wa Lindi, wilaya ya Kilwa tumepitwa na Nachingwea. Hebu imagine, Nachingwea ina mapato makubwa ya madini kuliko Kilwa. Nachingwea ambapo hawana madini kama tuliokuwa nayo sisi. Lakini kuna wenzetu tayari halmashauri zingine zimeshaanza kuweka mikakati ya kutafuta na kuchukua leseni za madini ambayo yatachimbwa kwa ubia kati ya halmashauri na mwekezaji. Jambo hilo tukilifanya Kilwa, hatuwezi kukosa fedha kwa sababu fedha tayari tunayo. Madini kama ya nickel ambayo inaongoza kwa uhitaji duniani yako Kilwa. Kilwa oye! Madini ya nickel yako wapi? Kilwa. Tunahangaika na vyanzo vidogo vidogo badala kuangalia vyanzo ambavyo vinaweza kutupa fedha kwa wakati mzuri. Kwa hiyo ushauri wangu kama kiongozi wa serikali Kilwa, tuangalie vyanzo ambavyo vinaweza kutusaidia vizuri zaidi na kuongeza mapato makubwa na tukaijenga halmashauri yetu hasa kupitia fedha zetu za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo ningeomba kuzungumza leo linahusu, kuna taarifa ambayo nimeipitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha Julai mpaka mwezi Machi, lakini mpaka mwezi Mei, miradi mbalimbali ya fedha za serikali kuu. Tumeona kuna miradi mikubwa mingi ambayo Rais Samia ametuletea Kilwa. Ukienda kwenye elimu tu sehemu moja, miradi mpaka hivi karibuni imekuja miradi ya boost zaidi ya bilioni 1 milioni 500 tumepewa Kilwa. Kuna mradi ambao imeletwa sekondari za Ilulu pamoja na Kilwa sekondari zaidi ya bilioni 1 very currently, juzi tu hapa, bilioni 1 milioni 500 milioni 500, shule hizo mbili miradi tumeletewa. Lakini hoja yetu sisi kama kamati ya usalama ya wilaya, jana tumezungumza kikao chetu, hoja yetu kwenu baraza, namna gani ya usimamizi wa fedha hizi katika hiyo miradi. Fedha zimeshaletwa Kilwa, namna gani ya usimamizi bora ambao utaendana na thamani ya fedha tulioletewa. Jambo na kuachia kwako ambaye ni mwenyekiti pamoja na mkurugenzi ambaye ni katibu wako. Tuna miradi mingi sasa hivi katika wilaya yetu ya Kilwa ambayo tunatumia mifumo hii ya serikali ya force account. Hawa wataalamu ambao ni wakuu wa idara wanafahamu mambo ambayo tunapasa kujiuliza sisi kama baraza. Je, kamati zetu zinafanya kazi kama inavyopaswa kutokana na maelekezo ya force account? Kamati ambazo zipo zinasimamia miradi hii zinafanya kazi hiyo vizuri? Je, tunazingatia ubora wa miradi yetu kutokana na thamani ya fedha? Nimetembelea shule moja ya sekondari hivi karibuni, nilienda kule kutoa solar energy kwa ajili ya wanafunzi kusomea. Unauona mradi kabisa, darasa lilojengwa kwa fedha ya hivi karibuni. Mimi Kilwa hapa na mwaka moja na nusu tangu nimeondoka, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Ina maana darasa hili limejengwa chini ya mwaka moja na nusu tangu nimeondoka. Nimefika pale mwenyekiti na mwenyekiti wa chama, darasa limekatika kuanzia Maka mpaka Madina. Mradi wa fedha ya Rais Samia haijatimia hata miaka miwili. Darasa limekatika, fedha zimekwenda. Tupo wote, sisi wote kwenye chumba hiki ndio tunakuwa answerable, tutaulizwa na wananchi na serikali. Lakini jambo lingine, muda wa kumaliza miradi hii. Tumeambiwa fedha zikiingia kuna muda wa kumaliza miradi. Tujipange vyema kama timu. Ushauri wangu, tujipange vyema kama timu. Hakuna jambo la kumwachia tu mkurugenzi, sio afisa mipango au ndugu yetu wa manunuzi, uhasibu. Tujipange kama timu tuweze kukamilisha miradi yetu hii, fedha ambazo tumeletewa. Tusaidiane, tusikwamishane.
Tuwe wazalendo wa kujenga Kilwa yetu pamoja. Tukiwa pamoja tusaidiane. Ukiona mwenzako anakwama kwenye eneo fulani, mwelekeze. Usifurahie kwa sababu afisa manunuzi amekosea. Unaweza kumuonyesha hilo la manunuzi bwana, sio langu. Wewe una mchango gani wa kumsaidia afisa manunuzi? Una mchango gani wa kumsaidia mhasibu? Una mchango gani wa kumsaidia mhandisi wa halmashauri ya wilaya? Au unajiona wewe ni mtakatifu, unamwachia yeye liharibike, au sema tulijua comrade hawezi kazi, yule amekuja tu hapa mbwembwe tu, hata timu yake ishatolewa. Sasa hayo yanakuwa ni masuala, huna mchango wa kusaidia halmashauri yako, una mchango wa kutaka fulani aanguke, mkae kwenye vilinge mwanze kuzungumza. Nafikiri Mheshimiwa Rais hana matarajio hayo kwetu sisi. Kwa hiyo ningeomba sana tuwasaidie hawa wenzetu kwenye idara hizo, manunuzi, fedha, uhandisi, ujenzi, na hizi task force ambazo mkurugenzi kaniambia zipo za kusimamia huu mpango wa miradi hii ya haraka haraka, zifanye kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezunguka katika baadhi ya shule, nimezungumza na baadhi ya kamati hizi za ujenzi, wana malalamiko mengine makubwa kutokana na aina ya utendaji wa kazi yetu sisi katika idara. Kuna watu wanaletea mpaka majina ninayo kwamba fulani na fulani na fulani wanatuzungusha tukileta miktasari yetu kwa ajili ya kuendelea kwenye step inayofuata. Kama tukifanya hivyo kwa kuwa idara na vitengo, basi tujue hatumsaidii rais. Kama fedha zimeletwa, tunaweza kuwasaidia wenzetu wale ambao pengine hawana uelewa wa kutosha. Juzi nimemwita afisa manunuzi nikamwambia nenda kazungumze na mkuu wa shule ya Kilwa Sekondari, kapelekewa zaidi ya milioni 500, madarasa yanatakiwa, dormitories zinatakiwa, vyoo vinatakiwa. Mkuu wa shule, mwenyekiti kaniambia hana taaluma ya masuala ya manunuzi. Mkuu wa shule anakueleza vizuri. Mimi kama mkuu wa wilaya namwambia huyu nenda kalifanyie kazi jambo hili. Amefunguka, amekuwa muwazi. Kweli si kweli? Yule ni mzalendo. Na sisi lazima tuwasaidie wenzetu kwa kutuambia. Sasa usijione wewe kwa sababu unafahamu manunuzi ukamcheka daktari. Ujue kuna siku utashikwa na mshipa, lazima daktari autumbue. Kila mmoja na profession.